Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban barakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. والصح من حديث ابن عباس رضي الله عنه قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعين بالله، وإعلم أن أمة لو اجتمعت على أن ينفعك بشيء لم ينفعك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضرك بشيء لم يضرك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت القلام وخفت الصحف. Baada ya kusema haya ni kushukuruni wote kwa pamoja, na kadhalika ni kukaribisheni kwenye, nina rekodi kidogo hiyo, punguzeni sauti. Ni kukaribisheni kwenye darasa letu. Na darasa hili nitaelezea kuhusu uchawi. Vile uchawi unafanya kazi na vile uchawi unatumaliza. Ndugu zangu, hii imekuwa ni kadhia ya umma. Mambo ya uchawi, watu kurogana. Inathibitisha hadithi ya Mtume. Mtume anasema katika umma wangu asilimia kubwa ya watu waliokuwa wengi kati ya wale ambao wanakufa, basi wengi wao wanakufa kwa uchawi. Wanakufa kwa uchawi. Nikamsikia shekhe mmoja anasema, Mtume anasema asilimia 99 wanakufa kwa uchawi na asilimia 1 ndo ajali na vifo vingine vingine, umri, uzee. Leo kati ya watu ambao wapo kwenye ufukara au sisi ambao tumo kwenye ufukara, na mimi nimo nisijitoe, wengi ufukara huu unasababishwa na sihiri. Yaani kabisa uchawi huu, ufukara huu unasababishwa na ufukara huu unasababishwa na sihiri. Haya yote ambayo yapo si kwamba hatuoni, kila mtu anajionea hali ambayo iliyopo. Watu wameshikana na elimu, watu wameshikana na twaa, lakini bado hali zimekuwa ngumu kiasi cha ambacho hata kile cha kupeleka mdomoni kinakuwa kinakosekana, yani ile pesa ya chakula mtu anakosa. Na hali ya kuwa mtu anajitahidi kujiepusha na yale ambayo Mungu hayapendi, anajitahidi kuepusha mbawa zake, asidhulumu vya watu, asiwachukize watu, asiwaonee watu, lakini bado hali imekuwa ngumu. Na wapo ambao ni maulama wasomi wetu, lakini bado hali zao zinakuwa tete, hata chakula hana. Mungu anasema, Mtume anasema katika hadithi yake, anasema mwenye kushika njia katika njia za kutafuta elimu ya dini hii ya kisheria, man salaka tariqat yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqat ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi njia ya kwenda peponi kwa kuwa tu ameshika njia ya elimu. Na njia ya elimu ikiwemo hata hii tunayoifanya sisi kufundisha watu ni njia ya elimu. Na hata kusoma pia ni njia ya elimu. Ikiwa njia ya peponi Mwenyezi Mungu ile tariqa ila aljanna, njia ya kwenda peponi ametuwepeseshia. Wai Mungu ashindwe kutuwepeseshia njia za maisha? Wataka kusema kuturahisishia maisha na kurahisisha lile la kwenda peponi, lipi ambalo kibinadamu tunahisi lina muhali gumu, lenye muhali na gumu lile la kwenda peponi. Lakini mbona hata ile jepesi la kupata 2000 ya kujistiri, niendelee kuishi, nikiendelea kusoma, nikiendelea kulingania, mbona bado tunakosa? Ikiwemo pamoja na matatizo ya takwa, yakini imekuwa ndogo, matatizo ya maasi, saa nyingine labda jamii inafanya maasi, Mungu hataki kutuokoa kwa sababu huenda akitumulika sisi na wengine watapata kumulikwa na madhambi yao. Lakini shida ambayo ilikuwepo ni sihiri, uchawi. Uchawi ina ainu haq, Mtume anasema hakika uchawi ni kweli. Uchawi upo, uchawi unawamaliza watu. Sasa mimi nimekaa nimeangalia upande wa kitiba, kitabibu, kwa nini sisi tunaingia? Kwa hiyo wataka useme katika jamii hakuna watu ambao hawajalogwa. Wapo watu ambao wao wamedhibiti mambo ya uchawi, hawarogwi, kifupi kwamba wamejiepusha. Lakini ni wachache katika watu. Lakini tuliobakia wengi sisi tunapigwa nondo asubuhi, tunapigwa nondo mchana, tunapigwa vitu usiku. Yani kuna wakati mtu hata hajielewi yuko sehemu gani. Yani Mungu tu ndo ambaye yani tunaishi katika rehema zake, hujui ndo nabarikiwa, sijui ndo naangamizwa. Yani tunaishi tu hivi ili mradi tu, yani hivyo itakavyokuwa ndo imekuwa, walhamdulillah. Sasa si vizuri. Wapo katika vijana wamekata tamaa, katika wazee, katika mashehe, katika kina mama, katika walimu, ikiwemo wewe ambaye wanisikiza, waona kama bana itakavyokuwa hivyo hivyo, mimi nimelizia. Sami'na wa ata'na, nimelizia na ntati. Ikibidi niwe fukara haya sawa, ikibidi niwe hivi nitakuwa. Ndugu zangu, hakuna mtu ambaye anaweza badilisha maji yakawa maziwa au akabadilisha maziwa yakawa maji. Hii ni mfano wa kile ambacho nataka kuzungumza. Napigia mfano. Au twajikuta tunataka kulazimisha jiko la mkaa lipike kama gesi. Tunataka kulazimisha kupika kwenye gesi tukipike kwenye jiko la mkaa au kwenye kuni. Ndio yanayotukuta leo ndugu zanguni. Ndio yanayotukuta leo. Ndugu zangu, mimi ushauri wangu naweza kukushauri. Na wallah kama utaushika na yakini biiznillah subhanahu wa ta'ala utakufaa. Acha kulazimisha watu ndugu zangu. Acha kulazimisha watu. Ndio maana wanakuloga, wanakuua. Ukiona mtu tayari roho yake ni nyeusi, kaonesha roho nyeusi kwako hadharani, ameshachagua upande kwamba yeye ni adui wako, usitake kumpakapaka rangi ukasema mbona huyu lakini si ndugu yangu, huyu si ndugu yangu, huyu mbona anaweza akabadilika. Ndio hapo watu wanaenda kufa. Kinachohitajika wewe ni kumswafia nia, kuwa na nia njema na yeye, usimfanyie ubaya na kujitenga naye. Akiomba unacho mpe, huna wala usijieleze sana, ni kuachana naye. Watu wengi wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kuleta uganga, kujifanya kwamba huyu mtu ashaonesha hakutaki, atakuua, wewe unamlazimisha. Mwisho wa siku mtu anachanganya madawa ya kupewa huko au anafanya, ndo anakuua sasa mazima, au ndo anakufelisha hata kizazi upate, au anakufelisha hata kazi upate, unakuwa tu upo tu, upo tu, yani hivyo ndo kama tulivyokuwa sasa. Tusitolee mfano labda mbali, kama tulivyokuwa tuko saizi, yani tupo tu kwa Mungu, nyoyo zina hamu, nyoyo zina sikitiko. Hebu jamani, angalieni watu wanaotawala nchi wanatuadhibu, maisha yanatuadhibu, wake zetu majumbani wanatuadhibu, watoto wetu yani wallahi mimi niseme kuna wakati nasema ya Rabbi, Mola wetu tustiri tu. Huoni ile tafsiri ya maisha, huioni vile tunataka kulazimisha mambo. Mtu unaona huyu ni adui, unaamini kwamba ngoja nimvumilie atabadilika. Pamoja na kumvumilia miaka yote bado unajipa moyo atabadilika. Utabadilika wewe. Anasema huyu atageuka, utageuzwa wewe, pua yako ielekee chini, watakuua. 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 Kwa hiyo haya mauchawi yapo, tunayaona yanaendelea. Saa nyingine watu washaonesha uadui mkubwa, wajaribu kufanyia mabaya mpaka stage ya kutaka kukuua. Allah amekustiri, wewe unasema wamekuja tufanye suruhu. Mnafanya suruhu afu bado tunakaa na kupikia unakula. Fanyeni suruhu, si vizuri watu wagombane. Lakini baada ya suruhu kila mtu anaweza akala anakokulaga. Kila mtu anaweza akaishi katika maisha yake. Yaani sisi sijui tukoje. Sisi sijui hivi jamani, niseme na hii pia miunganiko yenye sumu Ndio inatufikisha hapa sisi ambako tuko. Pana watu ambao wewe na wao, wewe ni mkaa na wao labda ni maziwa, hamuwezi mkakaa sehemu moja. Yaani hamuwezi mkakaa sehemu, yani ndio imeumbwa hivyo, haibadilishiki. Yani ndio hivyo nyoyo zilivyo. Ndio maana angalia mandoto ya tunayoota kila siku. Hata tuwe wasafi wa cha Mungu kivipi? Hivi jiulize, mimi huwa najiuliza saa nyingine. Kibinadamu, kidini, kielimu, kiakili, unasema mimi fulani nimemsafia nia ya Mungu na nampenda, natamani hata leo nifanye naye suruhu, nimkumbatie, nimpende. Lakini kila ukilala ndoto zako zinakukatalia, ndoto hazitaki. Wewe kibinadamu unasema lakini watanichukuliaje? Lakini yule si ndugu yangu, watu watanionaje? Hivi mimi huwa najiuliza, hivi kwa nini huyu kila nikiota mara niote namchoma kisu, mara niote ananikimbiza. Yaani kila nikiota ndoto zangu namuota mimi nina hofu na yeye. Yaani namuota na hofu na yeye, nimeenda kulipiza kisasi kwa familia yake na hofu asije akanikuta. Why, kwa nini? Ndio ujue huyo mtu si riziki. Sio riziki jamani. Yaani tukubaliane hivyo tu, tusifosiane, dunia ni pana. Allah kaiumba dunia pana. Angalia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasemaje? Ukiona hata watu wamekanganyika uelewe, kila mtu kashika lake. Anasema bora ushike kigogo cha mtende ufe nacho, lakini usishikane na mtu. Yaani dunia iko hivi, dunia pana jamani, ishi kule na mimi niishi huku. Alhamdulillah. Tumwachie Allah mwenyewe hukumu yetu, anajua maada mimi nimekusafia nia, umenisafia nia, sikufanyii mabaya. Ukinifanyia mabaya shauri yako, mimi sikufanyii mabaya, sikuombei dua baya, sikurogi, lakini kaa kule mimi nikae huku, alhamdulillah, shukran. Yaani kuna wakati ndoto zinakataa, unasema dua zako unaomba, ya Rabbi nakuomba jalia tufanye suruhu mimi baina na mtu fulani, tufanyie suruhu, tupendane, sisi ni ndugu, tukumbatiane, tupeane mikono, tuzikane, tucheke, tukate keki. Lakini ukilala ndoto zinakukatalia, zinakuota unamkaba yule mtu, unampiga kabisa, yani umekuwa katili, umpendi hata kidogo. Jamani, hii ni miongozo tuifuate. Ndio maana tunakufa kibudu, tunakufa hata shahada hatujatoa kwa sababu ya kuang'ang'ania hawa watu. Wanatuwahi tu, wana time. Na hawa wanafiki, hawa wewe moyo wako ni mlaini, ndio maana unalikumbuka hilo. Wao mioyo yao imekufa. Huyo Mungu hawamuhofu. Wewe mwenzangu na mimi kinuka mkojo watakuhofu na kipi? Mimi na wewe tusina mbele wala nyuma watatuhofu. Huyo Mungu anayetisha. Rabbu mashriq wal maghrib, yeye ndo ambaye anatoa jua huku kulipeleka kule, Mola wa mwezi ndo Mola wa jua, ndo Mola analeta mvua, ndo Mola watu wanazaliana. Maajabu tunayaona kila siku, pasipokuwa panakuwa, pasipoota panaota, asiyepata anapata, aliyeheshimika anadharaulika, aliyedharaulika anaheshimika. Mungu anafanya yote haya na wao wanaona, hawakumuogopa, hawakumuhofu. Watakuogopa wewe, watakuhofu, wanakutaimu, wanakuvuta na watakuua. Tena utakufa mchana, hata shahada utoi. Utakufa kafiri ndugu yangu. Utakufa hata toba hujaomba. Utakufa hata hija hujaenda wewe. Utakufa siku si zako, hata wanako hujawaona. Na wallahi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala hawa watu awaweke mbali na sisi. Awaweke mbali na sisi kama ambavyo Allah amemweka mbali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye na jahannam. Baina mtume na jahannam na moto jahannam vile wako mbali. Hawa watu Allah awaweke huko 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 huko. Na wallahi namuomba Allah pia awatoe kwenye vifua vyetu, awatoe kwenye mioyo yetu, kana kwamba hatukuwahi kuwasikia, kana kwamba hatukuwahi kuwaona. Hakika hawa wamepotea. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.